Kwa jina naitwa Tabia Faraji, nimepata maafa, nimebomokewa na nyumba mbili, nimeharibikiwa na kila kitu, sina nilichotoa, vyombo nini, vitanda, kila kitu vimeondoka. Kwa hiyo naomba serikali nisaidie mjane mimi, sina mume na watoto yatima watatu nalea. Naomba serikali niangalie kwa macho mawili kwa maafa niliyoyapata. Kwa hiyo jamani, naomba serikali nisaidie, nyumba ile pale ya familia imekatika nayo imebomoka. Sina nilichokitoa, unavyoona watoto hao nguo zote na madaftari, vitu vyote vimeenda vya watoto na mimi. Chakula chote kimeenda. Nimetoka juzi Kibati kuvuna mahindi yangu, mpunga yote imeenda baba. Kwa hivyo naomba serikali iniangalie mjane mimi, sina mbele wala nyuma. Nafanya biashara ndio zinazonisaidia.
Watanzania wote, kuna Wakristo, kuna Waislamu, na majanga hayana dini. Yoyote anayepata janga ni mwenzako anahitaji msaada. Na mimi nimefika ili nijiridhishe kuona hali halisi na tathmini itakazofanyika, basi na mimi nione kama taasisi ya dini, kama viongozi wa Kanisa la Kiinjili ya Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Morogoro, tuwezeshe kusapoti katika eneo gani kuunga juhudi za serikali.
Unavyoona wananchi tangu juzi hakuna aliyelala nyumbani mwake. Nyumba zaidi ya 720 zote ziliingiliwa na maji, na mwenyewe umeona na umepita umehakikisha na umeangalia. Nyumba zote maji yalikuwa kwenye usawa wa madirisha, maanake hakuna aliyepata nafasi ya kulala kwenye nyumba yake. Lakini wananchi wamepoteza mifugo, wamepoteza vyakula na hali kadhalika. Lakini jitihada mbalimbali ambazo wananchi hawa, na tuendelee kuwapongeza kwa zile ambazo wameanza kuzifanya wenyewe. Walikuwa wanachangishana kama tulivyokuonesha kule mtoni, wamejenga ule ukuta na tukapata kijana mwenzetu akasema ana ushauri wa kufunga zile tairi, ambazo tumeendelea kutafuta tairi na tulikuwa tunaendelea kule Mtiwa kwenda kuomba tairi ili kuongeza nguvu ya namna ambavyo tutafanya namna ya kujizuia.
Jana niliongea na katibu wangu wa ofisi ya mbunge, alikuwa hapa, kakangu Gabi, tuliongea na diwani. Niwashukuru sana wanakijiji na wananchi, mmeanza hatua za kutafuta namna ya kujiokoa. Wengine wanasema wanataka matairi, wengine wanasema wanataka vifusi. Yote hiyo ni binadamu anatafuta namna. Mngeweza kukaa mkatulia mkasema serikali sipo, mkakaa barabarani, lakini mliamua kukaa mfanye mnaloweza kuokoa maisha. Kwa hiyo niwapongeze sana, na hayo yote tutayapokea na wataalamu watatushauri, lakini kwa sababu tunahitaji kwanza usalama wa watu wetu, mimi kama mbunge ofisi yangu nitawachangia shilingi milioni 5. Sasa kwenye milioni 5 hiyo diwani, maana huyu ndio tutapigiwa naye kura na ni mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata. Mheshimiwa diwani, hiyo shilingi milioni 5 mkae nayo. Ninachoomba, wakina mama wako kwenye Ramadhani, wako kwenye Kwaresma, wengine hata uji wa kufuturu hamna. Hebu kwanza patengeneze mazingira basi, watu wale, watu wana hakika wa kulala, wasikae kwenye nyumba hawajui watamkaje, hawajui maji yatakujaje. Maanake maji haya yanatoka Arusha, hainyeshi hapa. Kwa hiyo hela hiyo ni kwa ajili ya yale mambo makubwa ya kibinadamu yafanyike.
Kuna hatari kubwa inakuja mbele yetu kwa sababu mvua ndio kwanza zinaanza. Na kwa mujibu wa ripoti za watu wa mamlaka ya hali ya hewa, wanasema mvua kwa wilaya yetu zitakuwa za wastani na juu ya wastani. Kwa hivyo juu ya wastani zile mvua ambazo zinakuja kuleta madhara. Kwa hivyo ninawaomba, ombi langu, sisi kama wananchi tuanze sisi wenyewe kuchukua tahadhari. Tuanze sisi wenyewe kuchukua tahadhari. Tunao wazee, tunao makundi maalum, tunao watoto, tunao watu wasiojiweza, tunao walemavu katika mji wetu huu tunakaa nao. Tuanzeni kuchukua tahadhari. Hii hali iliyojitokeza sio hali nzuri. Kwa hiyo usalama wetu unaanza na sisi wenyewe. Na kuchukua tahadhari ni pamoja na kupisha eneo hili kwa muda kwanza, tukijaribu kuona huko mbele nini kitafanyika, kwa sababu hatuwezi kushindana na maji kwa wakati huu tuliokuwa nao, na mvua bado zinanyesha nchi nzima. Kwa hiyo haya ni maelekezo yangu ya kwanza, kwamba tuchukue tahadhari kwa kuondoka katika haya maeneo. Sasa kuondoka kwa namna mbili. Wapo watu wana nyumba nyingine wanaweza wakaenda, lakini wapo watu ambao hawana nyumba nyingine, watafute utaratibu mwingine, pengine aidha kwa ndugu au kwa mtu yeyote, kwa ajili ya kwenda kujistiri, kwa ajili ya kuokoa uhai.